J&R Mtita TV, J&R Mtita TV, J&R Mtita TV. Rafiki namba moja wa burudani na michezo.
Rafiki namba moja wa burudani na michezo.
Tuko tayari, mwalimu ameshaandaa timu na tarehe 16 tunaita timu na kuja kupambana, lakini mwalimu anajua tuna mechi tarehe 16, tuna mechi tarehe 20 Gaborone kule Botswana. Otherwise hakuna namna. Sisi ni timu ya mpira, tumechajili wachezaji 30, mwalimu atajipanga kuna namna ambavyo anatengeneza plani nzuri. Tutacheza tarehe 16, tutacheza tarehe 20 na inshallah tunakwenda kupata matokeo mechi zote. Mmetaka ndio hivyo, hamkutaka ndio hivyo. Siku zote anayetangulia anatumia akili nyingi kumziba yule ambaye aniyekuja asiweze kufanya. Waandishi mmekuwa mashahidi, tamasha bora la vilabu bara Afrika, umeliona? Wataweza? Wewe mbona hivi? Si useme.
Wanajipanga na wao Kisugu.
Wacha endelee kujipanga, lakini mtakuja mtaona, lakini sisi tuko vizuri. Siku zote unapoenda kuanza jambo lolote ukitangulia, ukiamini kuna mtu ambaye anaweza kuja, unaweza kwenda kuifanya katika overconfidence. Jambo letu tumefanya katika overconfidence. Tiketi siku mbili, nasikia sasa hivi watu wanatembea na mivuli kama uyoga. Naanza tiete.
Bwana Kisugu, mimi nimefurahi kwanza kukuona, lakini pia nimefurahi kuiona timu yenu.
Na mimi nimefurahi, hali mzuri kukuona umependeza, umeona wachezaji wa Simba, umeona tamasha bora. Mimi naamini hata wewe umeenjoy.
Sasa tumeona kikosi cha Simba Kisugu, manake hiyo ndio timu tuenda nayo kwenye msimu. Unaiona timu yako kwenda kuchukua makombe yote?
Yes, tunapokwenda kusema Ubaya Ubwela season 2 ndio hii. Ubaya Ubwela season 1, waandishi mlikuwa mashahidi, tumekwenda kucheza finali ya shirikisho barani Afrika. Ubaya Ubwela season 2, kuna namna ambavyo tunaweza kurudisha mataji Msimbazi. Tarehe 16 tunaanza na taji la kwanza. Mmetaka ndio hivyo, hamkutaka ndio hivyo, tunakwenda kuchukua ubingwa wa ligi ya NBC. Inshallah Mwenyezi Mungu ikimpendeza, CRDB Federation Cup na klabu bingwa barani Afrika. Tuko vizuri.
Kisugu, watu leo kwenye mitandao Kamara ndo story ya mjini.
Wao katika mtazamo wao. Lakini mimi ukiniuliza nasema wachezaji wote wa Simba wamecheza vizuri. Wachezaji wote wa Simba wamesajiliwa quality ambayo tunaamini kwamba wanakuja kusaidia Simba Sports. Lazima tuchukue nafasi hii tupongeze sana management ya Simba. Tumpongeze sana mwekezaji wa Simba Mohamed Dewji maarufu Mo. Tumpendekeze sana Mo, tumpongeze sana mwalimu wa Simba Fadlu Davids. Amefanya kazi kubwa ya kupointi wachezaji. Kamati ya usajili imekwenda kutekeleza. Tumeona namna ambavyo kikosi chetu tumeenjoy, wana Simba tumefurahi. Lakini niseme waandishi wa habari kitu kimoja. Nyinyi ni wajumbe muhimu sana kwetu kutuwakilisha katika sehemu nyingine. Nendeni mkaambie wachezaji wa Simba wana deni. Nendeni mkaambie viongozi wa Simba wana deni. Mashabiki wa Simba hawa kila ukicha wanatimiza majukumu yao vizuri. Miaka 4 Simba hatujachukua tournament yote ndani ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Lakini leo tunakwenda kuuza tiketi siku mbili kabla ya mechi. Hao ambao wamechukua ubingwa wao futi kafuti bado wanahangaika barabarani, tiketi wanazo. Hii maana yake nini? Maana yake mashabiki wa Simba wanakwenda kutekeleza majukumu yao. Sisi tunachokiamini mashabiki, tulichokifanya leo katika uwanja wa Benjamin William Mkapa, hili ni deni kwa wachezaji wa Simba. Hili ni deni kwa management ya Simba. Tunachohitaji mashabiki wa Simba mwaka huu kuona namna iwe isiwe, waue, wachinje, wakabe. Tunahitaji ubingwa.
Kisugu, kuna watu wanasema kikosi cha Simba kishtui.
Watu waseme. Na usiogope siku zote ati watu wale. Ogopa sana binadamu wakisema watu achana nao.
Lakini kwani unaamini kikosi chenu kishtui?
Nasema hivi, ali achana na watu. Wakisema binadamu shtuka, lakini mimi wakisema watu sifanyeje? Usishtuke.
Lakini kuna baadhi ya maeneo kikosi kimeonekana hakina muunganiko na mna siku chache kuelekea ngao ya jamii.
Bahati nzuri swali unauliza mwandishi wa habari pale, mpira ni taaluma nyingine. Timu imecheza vizuri. Lakini dhamira ya mwalimu si kuonyesha namna ambavyo plani yetu mwaka huu ikoje, kuonyesha mashabiki wa Simba aina gani wachezaji ambao tufanyaje tuwasajili. Sheikh Mlingo umemwona? Umemwona? Fubaki ya kushoto anapanda, Mligo anapanda, anashuka.
Kisugu, naona umeshakiandaa kichwa. Umekiandaa kichwa vizuri.
Yes. Mwanadamu mwenye akili timamu huwezi kuomba jambo ambalo unalo kulitekeleza kwa mwenzako kakosa kumpa. Tena bahati nzuri wamesema wenyewe wanahitaji kichwa ambacho cha Kisugu hakina nini? Kipara.
Na mimi nitawapa kichwa na mimi mwenyewe Mtefu Dodoma.
Tutawapa kichwa chenye akili. Tutawapa kichwa. Yes, ni timu nzuri, ni timu ambayo imeonyesha ushindani mkubwa. Niwapongeze sana Gor Mahia kwa kazi kubwa, kazi nzuri ambayo wameonyesha, wametupa kipimo kizuri, lakini leo hatukuwa na kipimo labda kuangalia namna ambavyo ushindani ukoje. Leo dhamira na nia ni sikukuu.
Mwalimu kuja kuonyesha aina ya wachezaji ambao Simba tumefanyaje, tumewasajili. Niwashukuru sana waandishi wa habari. Asante sana na imani mmeenjoy.
Inawezekana ukajiuliza, hapa ni wapi? Hapa ni Kisasa Dodoma, na hii ni Brand Hotel. Je, unatafuta mahali pa kukaa wakati wa weekend au safari zako za kikazi? Basi unapofika Dodoma, ichague Brand Hotel. Ni hoteli ya kifahari, chaguo kamili kwako, yenye mandhari nzuri ya kuvutia. Tunajivunia huduma bora ya malazi, chakula na vinywaji. Utapata free breakfast, free wifi, free swimming pool. Vyumba vyetu ni vya kisasa na vifaa vya kipekee vinavyofanya siku yako kuwa ya kufurahisha na yenye kumbukumbu nzuri. Pia tuna kumbi za kisasa kwa ajili ya shughuli mbalimbali na garden ya kupigia picha. Tunapatikana Kisasa, Dodoma, Tanzania. Fanya booking online kupitia booking.com. Wasiliana nasi kwa simu namba 0773 467 756. Email brandhotel14@gmail.com. Brand Hotel, tunaamini kwenye ukarimu na huduma bora.